Anaulizia masuala ya kisheria na vitu kama hivyo. Tumeyaona mabango na tumeona maoni kutoka kwa watu mbalimbali wakizungumzia mtazamo wao wa kisheria. Mimi niseme tu Simba Sports inayo department ya sheria, hili wameliona na wenyewe wanalitazama kwa jicho lao, waone kama kuna hoja, kama hakuna hoja tuwaache waendelee na wanachokifanya. Lakini narudia pale pale ya kwamba hiki chote ambacho kinaendelea tumesababisha sisi wenyewe Simba Sports Club, na sisi wenyewe ndio ambao tuna uwezo wa kubadilisha hii kadhia. Kwa hiyo kila mwana Simba lazima atambue hilo, na hasa hasa wachezaji wa Simba watambue kwamba watakapoona bango limebandikwa aone kwamba mimi ndo nimesababisha lile bango kubandikwa. Kwa hiyo wakati ujao afanye linalowezekana, hiyo kadhia isijitokeze tena. Wanasema mwiba unatokea ulipoingilia. Kwa hiyo ni sisi wenyewe Simba Sports Club tuna hiyo mandate ya kutoa mwiba ambao umeingia kwenye mguu wetu. Na Mwenyezi Mungu anasema hatombadilisha mtu mpaka huyo mtu ajibadilishe yeye mwenyewe. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club ndio ambao tuna uwezo wa kuzuia kwa vitendo hizi kejeli zote ambazo zinaendelea. Macha anauliza, je, mwenyekiti Murtaza Mangungu na yeye ataenda na vitu kama hivyo? Hii ni ziara ya kihamasa, tunakwenda kufanya hamasa, yani tawi kwa tawi kwa ajili ya kwenda kufanya hamasa, na tunafanya hivi kwa sababu ya hali iliyokuwepo ya kuwashawishi watu waje uwanjani zaidi. Kwa hiyo kipo kitengo cha hamasa ndani ya Simba Sports Club na kiongoza mwenyewe Profesa Ahmed Ali. Kwa hiyo mimi na timu yangu tutapita kwenye matawi kwenda kuzungumza, na hatuende kuzungumza masuala ya uchaguzi kwenye hiyo ziara tawi kwa tawi. Tunakwenda kuambia, najua wewe umekasirika, hiyo ni uso kwa uso, najua wewe umekasirika, lakini nunua tiketi twende uwanjani. Uso umeumbwa na haya, anakwambia kweli semaji, nitakuja, yalopita si ndwele. Na jana nilikuwa nao pale watu wa soko la samaki Msasani, nikawaambia mmemind mlikuwepo uwanjani? Ndio tulimind kweli kweli. Basi acheni kumind, tiketi tunaanza kuuza kesho, kwa maana ya leo nunueni tiketi twende uwanjani. Na wakatabasamu, wakafurahi, wakasema semaji, anza kuuza tiketi tuje uwanjani. Kwa hiyo hii ni ziara ya kihamasa ya tawi kwa tawi, yaani nakwenda kuzungumza na mtu mwenyewe, wewe bana nunua tiketi twende uwanjani. Nadhani umenielewa hapo eh? Simba haichezi vizuri pira kokoto. Ni kweli tulikuwa hatuchezi mpira wetu Simba Sports Club, na tukasema anyway, wacha tusonge mbele tutafute matokeo, lakini tunakwenda kubadilisha benchi la ufundi. Ameondoka mwalimu mkuu, msaidizi wake pamoja na fitness. Kwa hiyo tunategemea Simba itakayokuja kuwa na mabadiliko ya kiuchezaji. Kwa hiyo tujipe muda tumuone mtaalamu mpya atakayekuja kutoka Manchester City aje. Nimeshtuka. Mtaalamu mpya atakayekuja aje na yeye aitengeneze Simba yake, na baada hapo tutaangalia kokoto litaendelea ama tutarudi kwenye sambusa biriani. Kijana wa Mpenja TV anasema hii ziara ya tawi kwa tawi ni hamasa. Ndiyo, hii ziara ni hamasa. Yaani chochote ambacho nitakifanya kuanzia sasa, hiyo ni hamasa. Chochote ambacho nitazungumza kuanzia sasa, hiyo ni hamasa. Na ndugu zanguni, niwaambie tu kwamba mechi hii tunataka kuishangaza dunia kwa kujaza Benjamin Mkapa. Kila mtu haamini kama Benjamin Mkapa inaweza kujaa kutokana na ari tuliyokuwa nayo hivi sasa. Yaani kuna watu wanadhani wanaweza kaingia watu 7 tu ambao wanahesabika, labda Mzaramo GB 64, kaingia pale KM Ziwanda, Agi Simba au tu. Lakini niwahakikishie tu ya kwamba safari hii tunakwenda kuwashangaza watu. Benjamin Mkapa pamoja na wanasimba kuwa na machungu, lakini itakwenda kujaa.
Na mimi niwaambie tu wana Simba, wewe njoo na hasira zako Benjamin Mkapa, furaha utaikuta uwanjani siku hiyo na kwenda kumfanya vibaya ASEC Mimosas. Kijana wa Alhaji, swali lako nimeandika hapa viongozi, ilikuwa nini vile?
Swali langu nauliza, amepokea barua, alithibitisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kupokea barua kutoka kwa wanachama wa Simba wakimuomba kukutana naye kwenye mkutano, kwa maana wakae ana kwa ana wayajadili yanayoendelea. Hili ambalo unalifanya wewe ni maagizo yanayohusisha barua hiyo ama haya ni mengine, na mkutano huu ambao umeombwa utakuja kufanyika baadaye?
Alhaji bwana. Barua ameombwa mwenyekiti. Swali naulizwa mimi. Kiufupi ni kwamba kama wanachama wameomba mkutano wa kukutana na viongozi, ni matakwa ya uongozi wenyewe kuamua kukutana na hao wanachama pamoja na mashabiki. Lakini Simba Sports Club kama taasisi inayo mifumo rasmi ya viongozi kukutana na wanachama wake, nayo ni kupitia mkutano mkuu wa mwaka. Kwa hiyo mkutano mkuu wa mwaka ndio utakaowakutanisha wanachama pamoja na viongozi. Lakini katiba vile vile inaruhusu mkutano wa dharura ambao unaweza ukaitishwa na viongozi watakapoona kuna haja ya kufanya hivyo, watakapoona kuna sababu ya kuitisha mkutano huo wa dharura, wataitisha mkutano wa dharura kwenda kuzungumza na wanachama. Lakini Simba Sports tunao viongozi wasikivu sana. Kama kutakuwa kuna hitajio la lazima sana la mashabiki, la wanachama kukutana na viongozi, nina uhakika viongozi wetu watafanya hivyo kwenda kuzungumza nao. Pengine wana maoni yao ambayo wanaona kwamba hadi kufika mkutano mkuu Simba itakuwa imeshadumbukia kwenye shimo, tukutane sasa. Mimi naamini ya kwamba viongozi watafanya linalowezekana wakakutane nao kama ipo haja ya kufanya hivyo. Hii ziara yangu mimi ya tawi kwa tawi haihusiani na hiyo barua. Kwanza nilikuwa sijui hata kama imeandikwa, sababu sijaandikiwa mimi. Ziara yangu mimi ya tawi kwa tawi ni kwa ajili ya hamasa. Tunafanya hamasa kwa ajili ya tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2023 kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas. Ndugu zanguni, lazima tuelezane ukweli. Mechi hii ukisinzia tu unapata watu wachache uwanjani, kwa sababu hali sio shwari sana, watu mioyo yao iko down. Sijui unaelewa maana down? Yani morali imeshuka. Sasa lazima tufanye kazi kubwa ya kuhamasishana ana kwa ana, kijiji kwa kijiji, tima sikio, watu waje uwanjani vunia, kwa sababu ni tuzo ya kwanza inapatikana Afrika Mashariki na Kati. Lakini kama haitoshi, ni kazi kubwa ambayo tumeifanya ya kutengeneza aina ya mashabiki ambao tuko nao. Hawa ni mashabiki ambao wanakwenda uwanjani kwa viingilio vyao, ni mashabiki ambao wananunua tiketi kwa fedha zao, sio mashabiki wa sandakalawe na wala sio mashabiki wa fungulia mbwa. Ni mashabiki ambao wanaingia mfukoni kwa fedha zao, wananunua tiketi zao, wanakuja uwanjani. Kwa hiyo tuzo hii waliopata, sisi kama Simba Sports Club tunajivunia kuona kwamba tunao watu. Na timu ya mpira wa miguu mtaji wake namba 1 ni mashabiki, na Simba tunao huo mtaji wa mashabiki. Kwa hiyo tunajivunia kwa kupata tuzo hii, na madhali tuzo hii ni ya mashabiki wa Simba. Tuzo hii itapita katika matawi mbalimbali jijini Dar es Salaam na maeneo yote ambayo Simba itakuwa inaelekea kucheza mechi, kuipeleka katika matawi hayo ama makundi hayo ambayo ni makundi ya wanasimba. Tuzo hii ni ya kwao, kwa hiyo haitakaa makao makuu ya Simba, bali tuzo hii itaenda katika matawi ya wanasimba, na tutakuwa na tuzo mfanano wa design kama hii ambayo inatengenezwa, ambayo tutakuwa tukiipeleka katika tawi na kuiacha hapo hapo, ili kila tawi wakae nayo hii kama kumbukumbu ya kwamba wao ni mashabiki bora barani Afrika. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo ziara ya kuipeleka tuzo katika matawi mbalimbali jijini Dar es Salaam na maeneo yote ambayo Simba itaenda, tunakwenda na tuzo hii kwa ajili ya kuwapelekea wenye tuzo yao, tuzo ya mashabiki bora. Kwa nayo ni miongoni mwa shughuli ambazo tunakwenda kuzifanya wiki hii kwa ajili ya kutambua na kuthamini kazi kubwa ambayo imefanywa na mgeni rasmi wetu ambao ni mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa upande wangu nimefikia tamati. Kama kuna maswali, kama watu wote tumeelewa, basi twendeni tukapumzike.